Asubuhi na mapema
Tuko karibu.
Wakenya walianza kumiminika katika ukumbi huu wa KICC. Baadhi yao walikuwa wamesafiri usiku kucha ili wafike mapema ukumbini ili wasifungiwe nje.
Naitwa Brian Kaitany, natoka huko nje ya Baringo. Nimekuja jana nikalala barabara juu ya hii safari ya Kindiki.
Usalama nao uliimarishwa maradufu ili kuhakikisha shughuli hiyo inafanyika bila tashwishi yoyote. Kufikia mwendo wa saa 2, burudani lilianza rasmi ili kuwatumbuiza Wakenya waliokuwa wamefika, wakisubiri wakati wa hafla ya uapisho iliyoratibiwa kufanyika mwendo wa saa 4. Nyimbo za kwaya za kizalendo na zile za kitamaduni zilirindima. Na burudani lilipokuwa likiendelea, wageni mashuhuri wa kimataifa na pia wa humu nchini walianza kuwasili ukumbini. Na kufikia saa 4:15, naibu rais mtarajiwa Kithure Kindiki akiandamana na mkewe Daktari Joyce aliwasili ukumbini. Na muda ulipowadia, akiwa ameshikilia Biblia kwenye mkono wa kulia na katiba kwenye mkono wa kushoto, akisaidiwa na mkewe, Kindiki alikula kiapo cha kuhudumu rasmi kama naibu wa rais.
So help me God.
So help me God.
Wakenya waliohudhuria hafla hii waliweka bayana matumaini na matarajio yao chini ya uongozi wa Kindiki.
Asaidie president ku deliver ile manifesto alituambia kama sisi kama Wakenya. Ule mwingine alikuleta siasa mapema, lakini sasa ni saa ya kazi, sio saa ya siasa.
Asilete ugawanyiko kwa Kenya. Kenya ni moja. Hatutaki maponde, mlima, sijui mteremuko, sijui Rift Valley, hatutaki kusikia.
Wafanye kazi na Kindiki na wafanyie Wakenya kazi, hata vijana wapate ajira.
Raia sana kwa sababu kitu ya kwanza Kindiki ni mchapakazi. Na mtu mwenye anapiga kazi si mtu wa kujionyesha.
Mimi natarajia mengi sana, ni kuona kazi yake ikifanyika kwa vitendo, si tusikie nini tumetenga nini, nataka tuone kwa vitendo.
Sure sahi atakuja kufanyia watu kazi mzuri, sababu ni mtu amesoma, ako na maono. Wakiungana daktari na profesa itakuwa kazi mzuri kufanyia Wakenya.
Wengine walikuwa na ujumbe kwa naibu wa rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua,
ambaye anatoka huyo anaitwa Riggy G. Huyo ni mwanasiasa wetu, tunampenda, na ningependa tu kuomba serikali na taasisi zake zisimwandame sana. Yeye ameenda nyumbani, waache aende apumzike polepole, mali yake na familia yake waachane nayo, wasimtese vile ambavyo tunasikia watu wataanza kumwandama. Hatutaki hiyo. Tunataka Kenya ambayo itakuwa na umoja, tuishi kwa umoja sisi wote.
Busara Naman, K24 Weekend.